Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya ambayo yatakufanya ujae manunguniko. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri maana yake ni kwamba utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na matokeo mazuri yatasababisha maisha yako yajae shukrani na sifa, na hivyo kumletea Mungu utukufu. Hivyo rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya neema na kweli. Kwa kuwa ni wiki yetu ya kwanza ya mwaka wa 2020, basi nikutakie heri ya mwaka mpya kwa mara nyingine tena. Nina furaha kwamba umenipa fursa ya kuweza kuzungumza nawe, umenipa fursa ya kuweza kukuletea ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kukueleza yale ambayo anataka wewe uweze kuyajua. Tuna somo letu linalosema MKRISTO ni nani? MKRISTO ni nani? Kwa hiyo ndicho ambacho tunakiangalia, na leo ni kipindi chetu cha 4, ama ni somo letu la 4 katika kuangalia jambo hilo kwamba mwanafunzi ama sorry, MKRISTO ni nani. Na moja kwa moja basi tuende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 11 mstari ule wa 25 hadi wa 26. Tuangalie mambo machache pale, ndio mstari ambao tumekuwa tukiusimamia. Inazungumzia story ya Barnabas ambaye amekwenda kumtafuta Sauli ama Paulo. Mstari wa 25 anasema, kisha Barnabas akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na tulizungumza tukaangalia kwa nyuma, anapozungumza neno mwanafunzi basi anazungumzia mwanafunzi wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo. Na kitu ambacho watu wengi sana hawajui ni kwamba unaposoma Biblia yako, kwa mfano, Bwana Yesu alitamka habari ya kanisa mara mbili tu, katika Mathayo 16 na katika Mathayo 18. Kwenye Mathayo 16 ametamka mara moja, kwenye Mathayo 18, Mathayo 16 ametamka mara moja, kwenye Mathayo 18 ametamka mara mbili. Lakini amezungumza habari ya wanafunzi mara chungu mzima, na amesisitiza, na ndio kazi ambayo tuliachiwa sisi ambao tunasema kwamba tumetia imani yetu na tumaini letu kwa Yesu Kristo, kwamba tulipewa kazi sio tu kwamba ya kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini pia tuliambiwa tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa lugha nyingine tunatakiwa tujifunze, tufike mahali tuweze kufikiri kama Kristo, tuweze kuzungumza kama Kristo na tuweze kutenda kama Kristo. Sasa tunaona hapa kwamba wanafunzi, yani anasema ngoja mstari wa 26 anasema hata alipokwisha kumuona yani Barnabas kumuona Paulo ama Sauli kwa wakati huo, akamleta Antiokia. Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo nikakwambia kwamba Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe ni Mkristo kama hujifunzi kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Huwezi ukasema wewe ni mwanafunzi. Na mitume walielewa tangu mwanzo, wakasisitiza sana hili jambo, kwa sababu ndilo agizo ambalo walipewa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwenda kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Sasa shida tulionayo leo hii ni kwamba huduma nyingi, ama nazungumzia kwenye Wakristo sasa, wamejikita kwenye kufanya watu kuwa wafuasi wa madhehebu yao badala ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Tofauti ni kubwa sana rafiki. Kumbuka agizo ni kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ni Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Na Bwana Yesu anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwisho wa siku watu wote wanaojiita kwamba ni watumishi wa Bwana Yesu watakaposimama mbele ya kiti cha Bwana Yesu, maana yake ni kwamba watatoa hesabu kwamba ni watu wangapi walisababisha wawe wanafunzi, watu wangapi uliweza kuwafanya wakawa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kwa wale ambao wanasema mimi sikuitwa kwenye huduma tano, hizo zinaitwa huduma tano ingawa nilikwambia ni 4, utaulizwa, je, ulikuwa mwanafunzi? Si ngoja nikuonyeshe umuhimu wa kuwa mwanafunzi kidogo tu. Twende kwenye Yohana. Napiga story kidogo alafu tutarudi mahali kitu tulichozungumza jana. Twende Injili ya Yohana mlango wa 13, alafu twende mstari wa 34. Angalia Bwana Yesu anavyoongea na mitume na kuambia. Hapa anakaribia kwenda kufa msalabani. Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Anasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mnapopendana ninyi kwa ninyi, itathibitisha kwa watu, itathibitisha kwa ulimwengu kwamba kweli ninyi ni wanafunzi wangu. Na leo hii ukiangalia hali ilivyo katika kanisa, unabakia na maswali kama kweli wanaojiita Wakristo ni wanafunzi wa Kristo. Kumbuka Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Na Bwana Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kuna baadhi ya maeneo ukienda, Mpentekoste hasalimiani na Mluteri, Mluteri hasalimiani na MTAG, MTAG hamsalimu Mluteri, MTAG hamsalimu Mkatoliki, Mkatoliki. Na hawa watu wanabishana, utadhani kwamba wanaamini vitu viwili tofauti. Sasa najua kuna swala, je, umezaliwa mara pili ama hujazaliwa mara pili, unalielewa. Lakini maana yake ni kwamba nakuta sijui dhehebu, huduma hii na huduma hii hawapatani. Alafu unajiuliza, hivi kweli kama tumezaliwa mara ya pili, kama kweli sisi ni wanafunzi wa Kristo, kwa nini tunashindwa kupendana sisi kwa sisi? Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimeanza kuhubiri injili sio muda mrefu sana. Lakini kwenda kwenye kuanza labda kufundisha kwenye redio na nini, nilianza mwaka 2012. Of course nimekuwa nikiingia na kutoka, nikiingia na kutoka. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Hamna sehemu ambayo nilikwenda kuhubiri injili, kwenda kufundisha watu kweli ya Kristo, ambako wachungaji hawakuamka na kuanza kunipinga. Nakumbuka sehemu moja katika wilaya ya Kilosa, sehemu inaitwa Kimamba. Wachungaji, sasa sitaki kutaja huduma zao walizotokea, lakini ningezitaja unazifahamu. Wakakusanyana na washirika wao, wakaenda mlimani kufunga, wanafanya maombi Huruma Gadi afe. Na hawa wanasema kwamba ni wanamwamini Yesu Kristo. Na mimi nilivyoenda huko, nilienda kufundisha habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo wakakaa wanaomba usiku na mchana kwamba Huruma Gadi afe. Kwa nini? Anapotosha. Kama vile ambavyo katika maeneo yenu ambao nasikika sasa, unasikia kwa redio. Okay. Tushaenda sehemu nyingine, nishaenda Babati. Nikaenda sehemu inaitwa Mtukaa pamoja na Mamire. Nikafanya semina siku 6. Baada ya kuondoka pale, wachungaji na wainjilisti wa yale maeneo, pamoja na kwamba tulishiriki kwenye semina wote kwa pamoja, wameanza kuzunguka, anasema Huruma Gadi ni wakuzimu, ni nabii wa uongo, ni Freemason, ni shetani, na hao watu wote wanasema kwamba wao wanamwamini Yesu Kristo. Na kitu kinachofanya waseme hivyo nini? Ni kwa sababu wameingiwa na hofu, wanaona kama vile Huruma Gadi atachukua watu wao. Mimi nitawachukua watu niwapeleke wapi?
Na wachukua watu niwapeleke wapi? Watu ni wa Yesu wote, hakuna mtu mwenye mtu hapa. Lakini hawa jamaa wakazunguka chuki iliyopitiliza. Sasa unajiuliza, Bwana Yesu anasema mkipendana ninyi kwa ninyi, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ina maana kama wewe humpendi Mkristo mwenzio, kama wewe humpendi, haijalishi kama wewe ni MTAG, ni Mpentekoste, ni Mluteri, ni Mwanglikana, ni Mkatoliki, kama unasema wewe umezaliwa mara ya pili, unasema umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama huwezi ukapenda mwingine ambaye naye analiitia jina la Bwana, ukamdharau, ukaacha kumheshimu, ukamwona yeye ni takataka, wewe nakuhakikishia wewe sio Mkristo. Wewe kwa Kiingereza tunasema you are not converted, you are a convicted sinner. Kwamba wewe ni mtu ule nini, uletiwa hatiani kwamba ni mwenye dhambi, bado hujampokea Yesu Kristo ukabadilika. Ungekuwa umempokea Yesu Kristo ukazaliwa mara ya pili na ukaruhusu ukabadilika, ungekuwa ni mwanafunzi wa Kristo. Na kama ni mwanafunzi wa Kristo, maana yake wewe ni Mkristo. Na kama ni Mkristo, maana yake ungependa Wakristo wenzio, ungeheshimu Wakristo wenzio, usingekuwa ukiwadharau, usingekuwa unakataa kuwapa mkono, usingewabagua. Unajua vitu vingine ukisikia, Kwa maana kuna maeneo ya huko ukanda huko, na rafiki yangu yuko ukanda wa radio huko na nini maeneo ya Sanya, kuna mtu anajiita ni mchungaji wa kanisa la kiroho, alafu hataki washirika wake wasalimiane na watu wengine, hataki wasalimiane na wengine na Waluteri, hataki wasalimiane na watu baki. Hivi wewe mchungaji nikuulize, ukishazuia washirika wako wasisalimiane na wale watu, wale watu wataijuaje kweli wakati unazuia watu wako wasichanganyike nao? Kama kweli wewe unafundisha kweli na unaijua ni kweli, kwa nini usiwaruhusu waende wakawapelekea wakashirikiana na wengine ili kuwapelekea habari njema? Utawahubiriaje watu usioshirikiana nao? Na yote hii ni kwa sababu huyo anayejiita mchungaji si mwanafunzi wa Kristo. Tuliona kipindi kilichopita. Twende turudi mahali. Angalia, tulikuwa kwenye Yohana 8:31. Si lazima haya mambo tuyaweke sawa. Enough is enough. Tumeshakaa kwenye ujinga kwa muda mrefu sana, na anayefaidi ni ibilisi peke yake. Tunaweza tukatofautiana katika maeneo mawili matatu, lakini haifanyi kwamba mimi nisiwe Mkristo na haifanyi kwamba wewe usiwe Mkristo. Okay, ngoja tuzungumze. Wote tumeitwa, tunajifunza kwenye neno la Mungu. Kuna mambo baadhi ya watumishi, kuna watu, okay, ngoja niseme hivi. Nimejifunza kwa watumishi wa Tanzania. Okay, mimi nimekulia kanda kaskazini. Na kwa maana hiyo nimejifunza kwa watumishi vigogo wakati huo tangu miaka 89 naenda kwenye semina. Kuna mambo mengi sana nimejifunza, yamenisaidia, yamenijenga. Lakini walimu wangu na wakubwa wao kuna maeneo mengine sikubaliani nao, sio kwa sababu mimi nakataa, ni kwa sababu kweli ya Kristo haikubaliani na wanachofundisha. Lakini haimaanishi kwamba mimi nisiwaheshimu. Haimaanishi kwamba mimi nianze kuzunguka niseme wao sio watumishi wa Kristo. Haiendi namna hiyo. Si tunakubaliana pale tunapokubaliana, na pale ambapo hatukubaliani tunakubaliana kutokukubaliana, lakini haiondoi ushirika, haiondoi udugu wetu katika Kristo, haiondoi upendo wetu katika Kristo. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza rafiki. Angalia Yohana 8:31. Si tunataka tutibu, hii ni mwaka 2020. Lazima tufike wa Kristo tuwe tuna umoja moja mzuri sana. Angalia anasema Yohana 8:31-32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba waamini Yesu Kristo lakini wamekataa kukaa katika neno ama mafundisho ya Kristo, na kwa sababu hiyo wameshindwa kuwa wanafunzi. Na kwa sababu hiyo ndio maana hawapendani wao kwa wao, hawapendi watu wa madhehebu mengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao sio wanafunzi. Wangekuwa ni wanafunzi, wangependa watu wote, wangependa watu wa madhehebu wengine, wangeweza kuvumiliana, wangeweza kuchukuliana kwa upendo. Yes, wangepishana, tunapishana mambo maeneo fulani fulani, lakini bado tungeweza kuzungumza. Kama wewe unaliitia jina la Bwana Yesu kwamba umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na mimi naliitia jina la Bwana Yesu. Okay, utasema sasa mwalimu, nakuelewa unachokisema, lakini sasa tutajuaje? Okay, yupi ni Mkristo na yupi sio Mkristo? Tena taratibu. Tena taratibu. Twende Warumi 8. Warumi 8. Mimi nataka niweke challenge kama wewe unanisikiliza. Warumi mlango wa 8 mstari wa 9. Warumi 8:9. Anasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Ninyi hamumfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo anasema kama Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo yuko ndani mwako, wewe ni mali ya Kristo. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye ana Roho wa Kristo ndani yake. Kwa hiyo kama hauna Roho wa Kristo ndani yako wewe si Mkristo. Mkristo, nitarudia tena, Mkristo ni mtu ambaye ana Roho wa Mungu, ni mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye ana Roho wa Kristo anakaa ndani yake. Roho Mtakatifu ndio Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndio Roho wa Kristo. Kwa hiyo kama hauna Roho Mtakatifu ndani mwako, kama hauna Roho wa Kristo ndani mwako, kama hauna Roho wa Mungu ndani mwako, wewe sio Mkristo. Kwa hiyo tunaweza kusemaje basi? Mkristo ni mtu ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake, na mbili ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo. Nitarudia tena. Mkristo ni mtu ambaye ana Roho wa Kristo ama Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu ndani yake, na mbili ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio definition, hiyo ndio tafsiri ya Biblia ya Mkristo. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Of course huwezi ukawa na Roho wa Kristo kama hujazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo anasema Mkristo ni mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Moja hilo. Na mbili ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo. Sasa tunapozungumzia Roho wa Mungu kukaa ndani ya mtu, hatuzungumzii ubatizo wa Roho Mtakatifu hapa. Tusije tukaanze kuvurugana vichwa hapa. Tunazungumzia huwezi ukazaliwa mara ya pili bila Roho wa Kristo kuja kukaa ndani mwako. Si Roho Mtakatifu ndani mwako anakufanya wewe uwe wa Kristo, uwe mwana wa Mungu. Si uzaliwe mara ya pili. Roho Mtakatifu juu yako anakupa uwezo wa kudhihirisha uwana wako uliopokea. Anakupa uwezo wa kudhihirisha kwamba wewe umekuwa mtu mpya, umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tunazungumza hivi, kama Roho wa Kristo hayuko ndani mwako, wewe sio Mkristo. Lakini pia kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo, na ngoja nisikilize, ukielewa mambo mawili kwamba Mkristo ni mtu ambaye Roho wa Kristo anakaa ndani mwake na ni mwanafunzi wa Kristo, huyo ndio Mkristo. Sasa nataka ujipime. Je, wewe Roho wa Kristo anakaa ndani mwako? Je, wewe ni mwanafunzi wa Kristo? Na kama ni mwanafunzi wa Kristo, kwa nini hupendi Wakristo wengine? Kwa nini unabagua Wakristo wengine? Kwa nini unanyanyapaa na kuwasengenya Wakristo wengine? Kwa nini unasema kwamba Wakristo ambao hawaabudu kanisani kwenu kwamba wao ni wakuzimu, wao ni mashetani, wao ni ibilisi, wao ni wabaya, na kwamba unachukulia tu kwamba Mungu anafanya kazi na ninyi tu? Sasa nani amekuvutisha hiyo kitu rafiki? Maana kama unajua Biblia na kama unaelewa mwanafunzi wa Kristo anatakiwa kumpenda mwenzake. Unampenda kwa kiwango gani? Kiwango kile kile ambacho Kristo alitupenda. Sasa haya matatizo ya kuchukiana na kudharauliana na kubaguana yataisha tu mimi na wewe, mimi na wewe tutakapofanya maamuzi ya kufanyia kazi kwa vitendo kile ambacho Bwana Yesu amesema kwamba mwanafunzi wa Kristo, mwanafunzi wake anatakiwa ampende mwenzake. Anasema pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Mtakapopendana ninyi kwa ninyi, watu watatambua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo rafiki, mpaka siku utakapoanza kumpenda mwingine. Sasa sisemi ukubaliane naye na kila kitu, ila ninachokwambia ni kwamba usimchukie. Sikiliza rafiki, nichukue mimi sasa hivi Huruma Gadi nipeleke kanisa lolote na ingia na kaa. Inawezekana nisikubaliane na mambo wanayoyafanya zaidi ya asilimia 90, 95 nikawa sikubaliani nayo. Lakini inanipa fursa ya mimi kuwapenda. Inanipa fursa ya mimi kukaa nao karibu, na kama watanipa nafasi nitawashirikisha kweli ya Kristo. Na wakikataa wakisema wanipi nafasi sitawalazimisha. Lakini pia sitaondoka hapo nimewachukia nikaanza kusema huyu ni wa kuzimu, huyu ni wa shimoni, huyu ni. You see? Na ngoja nizungumze leo hii na wapendwa ambao mlishakwenda mkakaa chini ya huduma fulani ama kanisa fulani, alafu kwa namna moja ama nyingine Aidha Mungu akazungumza na wewe uondoke kwenye hilo kanisa uende uhamie kanisa lingine, ama Mungu akazungumza na wewe ukaanzisha huduma ya kwako mwenyewe, ama tumbo lako likakusemesha na tamaa yako ya kufanya uondoke kwenye hilo kanisa. Haijalishi umeondoka kwa sababu gani. Huna uhalali wa kuanza kusema vibaya kule ulikotoka. Kwa sababu unapoanza kusema vibaya kule ulikotoka, unajichimbia kaburi mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu huyo mchungaji unayetoka unamparura ni mtumishi wa Bwana Yesu. Na hapo unapotoka na kwenda kuingia kwenye kanisa lingine, unaenda kuingia kanisa lingine ambalo kiongozi wake pia ni Yesu huyo huyo. Kwa hiyo haiwezekani ukasema mtumishi aliyechaguliwa na Yesu upande huu huku, alafu ukaenda kwenye kanisa lingine ukadhania kwamba kule uko salama. Maana yake bosi ni huyo huyo. Kwa hiyo acha hiyo tabia. Fanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kitu kama ukielewi achana nacho. Unasema cha nini? Usikubali kueneza chuki ya ibilisi. Usikubali chuki ya ibilisi ikatembea kupitia. Kama kuna watu wanaamini tofauti na wewe hujaielewa, si uiache. Fundisha kweli. Kama hawataki kuipokea kweli, usiwachukie. Sikiliza, kuna mafundisho kibao mimi sikubaliani nayo rafiki. Mafundisho yote hayo, nini, kuvunja madhabahu, sijui kukanyaga mafuta, sijui kulamba chumvi, sijui kuogea fruto, sikubaliani na hivyo vitu. Je, nawachukia wanaofanya hivyo? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu najua siku wakikua wataacha. Sijui kama unaelewa. Kinachowasumbua sasa hivi ni utoto na hawajapata revelation, hawana ufunuo kuhusu Kristo. Kwa hiyo wanatafuta vitu baki kusaidia kutokuamini kwao. Lakini siku watakapopata ufunuo kuhusu Kristo, wakaelewa kazi kamilifu ya msalaba ya Kristo, wakaelewa Kristo amewafanya wao kuwa nani, amewapa mamlaka kubwa kiasi gani, hawatahitaji visaidizi. Visaidizi vinatumiwa na watu ambao wamejaa kutokuamini. Lakini ukiwa umeshakuwa, umemuelewa Kristo, umejielewa wewe ni nani, unajua mamlaka ulionayo, unajua nguvu ulionayo, unajua uweza ulionao, huhitaji visaidizi. Visaidizi vya nini? Visaidizi vya nini? Sikiliza, ukisoma kwenye Biblia mitume walitumia mafuta, lakini huoni sehemu yoyote Bwana Yesu akitumia mafuta. Kwa nini? Hahitaji kisaidizi. Kisaidizi cha nini? Sijui kama unanielewa. Hamna sehemu yoyote unaona Bwana Yesu akitumia kisaidizi cha chumvi. Sio kwamba kutumia chumvi sijui, no, hahitaji kisaidizi. Maana ni kwamba na hao wanaofanya hivyo vitu wanasema leo tuvunje roho ya hivi, leo sijui madhabahu ya vile, leo sijui kuna toba ya kitu gani, sijui na toba ya kitu gani. Yote hiyo ni utoto, uchanga. Siku wakikua, siku wakimuelewa Kristo, wakakua wakafika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, wataacha. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya hivyo kwa sababu wanasema nalipokuwa mtoto nalifanya mambo ya kitoto, nalipokuwa mtu mzima nikaacha mambo ya kitoto nikafanya mambo ya mtu mzima. Nenda kasoma kwenye Wakorintho wa kwanza ndivyo wanavyosema hivyo. Kwa hiyo na hawa nao siku watakapokuwa wataacha, lakini hawawezi kukua mpaka wamekuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Ndio maana tunaleta mafundisho ya Kristo ili kuwahamasisha watu wamgeukie Kristo tena, wawe wanafunzi wa Kristo, ili wawe wakamilifu, waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Wakifika hapo hawatachukuliwa na kila aina ya upepo, hawatayumbishwa na mtu yeyote, watakuwa wanaijua kweli na hiyo kweli itakuwa imeweka huru. Si hawatakimbia kila mahali, watakuwa tayari wako huru. Sio kana jana nachokizungumza. Njoo rafiki uone watu niliowafundisha kweli wakaijua, hata uwafanye na watikisiki kwa sababu wanaijua kweli. Na kwa maana hawahitaji visaidizi kwa sababu wanajua Kristo anatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungependa na wewe Kristo atoshe katika maisha yako, hatua ya kwanza ni kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani azichukue dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uwe mponyaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tutumie ujumbe mfupi, tupigie simu, tuambie ulipo, tuweze kuomba na wewe, tuweze kusimama na wewe, tuweze kukupatia mafundisho, tukutumie mafundisho ili uweze kuimarika. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, atakutunza mpaka ile siku kamilifu, siku kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.